Tayari boss, mimi naenda kupika.
Subiri. Kwanza nashukuru sana. Yaani sijui hata nikulipe nini kwa unavyonifanyia. Yaani vitu ambavyo anavyopaswa kunifanyia mke wangu unanifanyia wewe. Asante.
Sawa, usijali, ni wajibu wangu.
Sawa, ni wajibu wako lakini unafanya vizuri sana.
Sawa, usijali.
Yo, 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 yo. Oh, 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 oh. Ilibidi tu nijiongeze, nilisha nikaona nijipongeze, na yamekwisha. Nafikiri uliniweza maskini, uliniweza mie ukanijua, nilipungua sana bwana tu ukaniacha, ukatawala moyo kachukua, bila aibu ukanitesa, kumbe ni
Bwana Steven,
Naam.
mke wangu ana matatizo makubwa sana ndugu yangu. Na kama binadamu nahisi kabisa naishiwa nguvu. Ile roho ya ustahimilivu inazidi kupungua siku hadi siku. Kwanza ni mwanamke ambaye anaishi kana kwamba yuko msela, yani hajali. Hajui wewe umeamkaje, hajui kutandika kitanda, hajui kupika, hajui kuosha vyombo. Yaani ukiamka asubuhi tu anachukua simu yake aingie TikTok, Instagram, aangalie nani kaposti nini, nani kaposti nini. Yaani hata siku moja aje kuniuliza, mume wangu leo unajisikia nikupikie nini? Au mume wangu nikufanyie massage? Huo muda hana. Muda wote yeye yupo tap tap screen, tap tap screen. Sasa mimi nina moyo na nina nyongo, kwa maana kwamba nachukia. Kiukweli nafikia hatua mpaka natamani ningekuwa na huyu dada wa kazi ndio angekuwa mke wangu, sio siri. Ni mwanamke ambaye kiukweli ana IQ kubwa sana. Yaani huwezi amini kazi zote za hapa ndani yeye ndo anafanya huyu dada wa kazi. Atanitandikia kitanda, atanifulia nguo zangu, atanipikia chakula, ataniletea chumbani. Yaani ni mtu fulani hivi ambaye wife material. So usije ukashangaa siku nakwambia bwana nimemuoa yule dada wa kazi, ukaniona mimi labda ni mtu mwenye tabia mbaya. Mtihani ndugu yangu.
Dada Samiri, na maana unataka kuniambia umevutiwa na dada ya kazi mpaka unataka kumuoa?
Nafikiri hilo ni jibu ndugu yangu, kwa sababu nayoyapitia ni mazito sana. Na huyu mtoto bwana yuko vizuri bwana. Nampa sifa zake. Kuna siku nilikuwa natoka nikasahau kufunga vishikizo vya shati.
Boss, samahani, umesahau kufunga, naomba nikufunge.
Sawa. Haina shida.
Tayari?
Asante sana.
Aya, usijali.
Haya, ubarikiwe kwa kweli.
Aya, kazi njema.
Haya, asante. Mimi mke wangu toka nimuoe hakuwahi kuniambia hivyo vitu. Hakuwahi kuniambia hata kwa bahati mbaya.
Sawa, maamuzi ni yako kwa sababu wewe ndio unayepitia changamoto. Lakini angalia usije ukafanya maamuzi ukiwa una hasira.
Sawa. Bado inanyesha, ngoja tuone wapi panavuja.
Sawa, inaonekana kweli kuna changamoto kwenye ndoa yako bwana.
Niacha tu ndugu yangu. Yaani mtihani mzito.
Mwanangu wepi, umefikia hatua hii? We mtoto wewe umezaliwa na mimi kweli umefikia hatua hii? Unaingiza machangudoa kwenye chumba cha mumeo. Kitanda unacholalia wewe na mume wako epi. Unafikia hatua kuwaleta walevi. Unaleta machangudoa kwenye chumba chako. Unategemea nini mwanangu? Umeweka laani ndoa yako kiasi hiki? Hivi vipi mume wako amekuja anakuta mtu hivi hivi kweli mwanangu hivi uchi hivi? Hajalala naye?
Mama, huyu amelewa amechoka, ndio maana nikasema aje apumzike kidogo.
Sasa amelewa amechoka aje pumzike kidogo. Eneo lote lilokuwepo nyumba ukubwa wote wa nyumba huu. Kwa nini asilale hata kule nje? Mikeka hamna.
Kwani hapo amelala, kwani anafanya sikalala tu mama, mbona ni jambo la kawaida? Kwani sikalala tu.
Mungu ni Mungu wangu wewe jamani mwanangu. Mwanangu napoelekea ni pabaya sana. Nikuombe tu mwanangu badilika. Haya sio maisha.
Hiki chumba cha mumeo kinatakiwa kuheshimiwa. Mimi mwenyewe hapa naona nimevuka nguo, ni aibu. Sikuruhusiwa kuingia humu ndani lakini sina tu jinsi. Hivi mumeo anakuja hapa sasa hivi anatukuta humu ndani. Si anatutoa maana wote. Wewe mwanangu nimekufunza, nikurudisha tena mkoleni. Mbona unanionyesha usungo kiasi hiki unanitukanisha wewe? Au umenichoka mimi niondoke humu ndani? Nyie makahaba. Nyie mmeshindikana kiasi hiki? Nyie wasungo eh? Hamjachezwa, nyie hamjafunzwa kwenu eh? Mnaingia kwenye chumba cha mwanaume. Hebu angalia na ilivyolala. Wewe.
Nani tena huyo jamani? Nani tena anakuambia?
Angalia epi. Angalia ilivyolala hivi. Hivi. Naomba ondokeni. Naomba ondokeni nyie watoto. Hebu msinitie kwenye majaribu mimi.
Jamani, nani tena?
Ili naye nimeshalewa, si nimeshafanyaje jamani? Jamani, jamani Mungu mimi nisaidie jamani.
Nisubiri jamani. Mama yako bwana ni ana nguvu mimi sasa.
Ona wewe unamsupport mama yako. Hatuji tena.
Tena msije.
Hatuji.
Na mkija hapa mimi naondoka. Epi mwanangu, unanizalilisha. Epi unafikia sasa unavuka mipaka. Hebu heshimu hata kidogo basi thamani ya mumeo. Kwenye kitanda anacholala na mume wako, hapasi mtu mwingine kuingia. Umeyafanya yote, unamkabidhi msichana kazi, anatandika kitanda. Yote najaribu kukuelewesha mwanangu, huo mwenendo unaenda nao sio. Unataka niongee lugha gani Epi mwanangu nisikilize?
Haya mama, nikuelewa, twende basi.
Sio nimekuelewa Epi, unanichanganya.
Kama
Mbona tunasumbuana bwana?
mimi nakusumbua, si ndio?
Bwana mimi nimechoka.
Umechoka eh? Ah. Sawa.
Karibu maji bosi.
Sijakuagiza uniletee maji. Mbona umeniletea maji?
Amna, kunywa kwanza nitakwambia.
Asante. Ulijuaje kama nahitaji maji?
Yaani nilikuona una hasira afu una jazba. Na bibi aliniambia ukiona mtu ana hasira na jazba, ukimpa maji, hasira na jazba inashuka. Si unaona tena sasa hivi ulivyo.
Nashukuru sana, na haya ni matunda ambayo umeyachuma kutoka kwa wazee wako. Wamekulea vizuri sana. Na inaonyesha kabisa kwamba wewe ni binti ambaye mwenye hekima, mwenye insani, mwenye kujua nini maana ya ubinadamu.
Hamna kawaida. Naomba nikufungue hapa.
Sawa. Wewe kwenu ni wangapi kuzaliwa?
Mimi ni wa kwanza.
Ni wa kwanza. Wewe ndo mkubwa.
Ndio.
Mashallah. Nisikize nikwambie kitu sasa. Baadaye nitakuja chumbani kwako. Usiogope. Sawa? Nina jambo liko very private.
Mimi namuogopa dada bwana.
Hawezi kujua hii siri yangu mimi na wewe.